Ni biashara na uchumi. Jina langu Baraka Ngemba. Shirika la Viwango Tanzania TBS limeingia makubaliano ya ushirikiano na mamlaka ya chakula na dawa TFDA kufanya kazi kwa pamoja ili kuondoa urasimu na usumbufu ambao umekuwa ukiwapata wazalishaji na wafanyabiashara wa bidhaa zinazohitaji kuhakikiwa ubora na taasisi hizo mbili za udhibiti wa ubora nchini Tanzania. Taarifa ifuatayo yafafanua zaidi.
Kaimu mkurugenzi mkuu wa TBS Profesa Egidi Mubofu akizungumza mwishoni mwa juma na wazalishaji wa biashara baada ya kuwakabidhi leseni za kuthibitisha ubora wa bidhaa zao, alisema kwa bidhaa zote ambazo zitakuwa zimehakikiwa na maabara za upande mmoja hazitakuwa na haja ya kuthibitishwa na upande mwingine. Profesa Mubofu amesema dhamira ya serikali ni kulinda soko la ndani dhidi ya bidhaa hafifu, na kwa msingi huo serikali imehakikisha taasisi zake za kudhibiti ubora wa bidhaa zinakuwa na maabara zenye umahiri kukidhi viwango vya kimataifa, na kuongeza kwamba kwa ushirikiano na Tume ya Ushindani FCC taasisi hizo zitafanya kazi kwa karibu wakati wote.
Lakini pia sambamba na hilo, tuko kwenye mchakato, lakini ni vyema tu nikawajulisha kwa sababu nyinyi ndio wazalishaji. Tutataka baadaye hata bidhaa mnazozalisha mtu aweze kuzitrace hata kwa kupitia simu ya mkononi kwamba hii bidhaa imezalishwa na nani, lini na wapi. Na kwa sasa tumeshaanza na bidhaa 10 ambazo wenye makampuni tuliwafuata tukawaeleza, na zingine tayari zitakuwa sokoni mwezi ujao.
Nao baadhi ya wazalishaji na wafanyabiashara wakizungumzia ushirikiano wa TBS na TFDA wamesema ni hatua nzuri ya kuondolea usumbufu, gharama na muda mwingi wa kufuatilia vibali vya uhakiki wa bidhaa mbalimbali.
Viwango TBS ndio shirika mama Tanzania kwa viwango, alafu na kuna mashirika mengine. Kitendo cha mashirika haya kuja pamoja, maana yake inasaidia wajasiriamali na wafanyabiashara mbalimbali ndogo ndogo na wafanyabiashara wengine hata wakubwa kupunguza ule urasimu katika kufuatilia uthibitisho wa ubora bidhaa zao.
Jambo hili tumeliitikia vizuri sana kwamba ikiwa urasimu utaondolewa kati ya TBS na TFDA, nadhani sisi wenyewe tutasonga mbele kwa uharaka zaidi na hata wanaokuja watakuwa na haki. Kwa kweli kumekuwa na kuchakaa kwa viatu, nenda rudi, mara pima kwa huyu, mara pima kwa huyu.
Aziza Bakari, Channel 10.